Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamisi, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini pamoja na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Basi kutana leo na Dr. Majini Mkwamba. Yeye ni mtaalamu wa tiba asili kutoka Tanga atakayemaliza matatizo yako. Kwa wale walio Tanzania, mpigie sasa kupitia 0678 121 625, lakini pia kwa nje ya Tanzania au kwa WhatsApp mtafute kupitia 0752 388 329. Huyo ndio Dr. Majini Mkwamba, anamaliza changamoto yako hii leo. Na moja kwa moja tunaanza kutazama magazeti siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aita China nishati mbadala, akaribisha wawekezaji uzalishaji miundombinu, ataka mazingira sahihi TAZARA, wananchi wanufaike. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa utazidi kujiimarisha kidiplomasia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Sekta ya fedha yaimarika, mikopo yaongezeka, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mganga aua wafanyabiashara wawili, habari katika ukurasa wa 7. Polisi yaonya waganga Mbagala Kuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Kijana mbaroni kwa kujiteka izitumwe milioni 2.5, habari katika ukurasa wa 7. Basi la ua watu 9 Mbeya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wacharuka kukithiri ubakaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT Wazalendo yamwagia sifa duni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwamba wa siasa aga ni Juma Duni Haji, safari yake ya siasa iliyogubikwa na magumu. Vigogo ACT wamiminia sifa, watangaza kumwenzi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika faida ya ziara ya Samia China, Tazara kicheko, trilioni 2.7 kiwango cha fedha ambacho China inatarajia kuwekeza katika reli ya Tazara kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Rais wa China Xi Jinping katika ukumbi wa The Great Hall of the People kabla ya kuanza kwa mazungumzo jijini Beijing jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Sheria ndogo zinazokiuka katiba zanyofolewa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bashungwa, makandarasi wanaotelekeza kazi kukiona, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mganga mbaroni akidaiwa kuhadaa wavuvi Ruvuma, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Songea, hadaa za waganga wa kienyeji zimeendelea kuibuliwa maeneo mbalimbali nchini. Safari hii mmoja wao maarufu kwa jina la Askofu akikamatwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Rais Samia Jinping wafanya mazungumzo, wasisitiza kuimarisha ushirikiano. Samia akaribisha sekta binafsi China kuwekeza nchini. Jinping asema Tanzania mfano mzuri wa mahusiano kati ya nchi zinazoendelea. Habari katika ukurasa wa 4. Babu Duni aga ahidi ushirikiano na viongozi wa ACT Wazalendo. Habari katika ukurasa wa 4. Bashungwa azigeukia kampuni za ujenzi zinazobabaisha wateja. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kujiimarisha zaidi kidiplomasia, waziri mkuu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia mkutano wa kimataifa. Habari katika ukurasa wa 2. Bei ya petroli diesel yashuka kwa mwezi Septemba nchini, habari katika ukurasa wa 5. Marekani yawashtaki viongozi wa Hamas kwa shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Likungu, maliasili adimu kiuchumi inayopatikana ziwa Nyasa pekee, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Janabi alivyonusuru mbunge na kisukari, simu ilibani tatizo alipozembea, akanaswa hija clinic ikaanzia kwake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 na ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ukatili wa watoto, polisi yawaonya waganga wa jadi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Tanzania Zambia zaweka mambo sawa na China kufufua Tazara. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 19. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema wakishuhudia utiaji wa saini wa hati ya makubaliano ya kuboresha reli ya Tazara jijini Beijing jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kashfa ya Wodi Mabula akubali yaishe, aomba radhi wa bunge. Habari katika ukurasa wa 3. Duni achambua matatu magumu, hatosahau siasa uchaguzi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Wapiga simu ya dharura afya kisha kutukana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Mzize, mimi ni hatari zaidi nikianzia bench. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aipongeza Indonesia Aid kuisaidia Tanzania kutembelea kiwanda cha kuchakata mwani karafuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa Hamas wafunguliwa mashtaka ya ugaidi. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali inatoa kipaumbele uimarishaji huduma za afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuimarisha mazingira ya wahasibu wanawake, Dr. Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. ZRA yavuka lengo la makusanyo mwezi Agosti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na mkewe Mama Mariam wakipokea salamu ya heshima kabla ya kuondoka katika mji wa Bali kwenda Jakarta kuendelea na ziara ya kiserikali nchini Indonesia jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia anadi uwekezaji China, ataka ushirikiano kati ya nchi hiyo na Tanzania udumishwe katika nyanja mbalimbali, atoa wito sekta binafsi za China kuwekeza Tanzania katika uzalishaji wa vyanzo vya nishati mbadala. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika shahidi ahojiwa saa 6 kesi inayomkabili Nyundo na wenzake. Habari katika ukurasa wa 16. Kampeni ya nishati safi yavuka mipaka. Habari katika ukurasa wa pili. Makala CCM haihusiki kauli ya aliyekuwa DC wa Longido. Habari katika ukurasa wa pili. Bei ya petroli diesel yashuka. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa afichua Tanzania ilivyonufaika kidiplomasia. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ahukumiwa kwa wizi wa nazi 7. Habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika ng'ombe 153 kuwainua kiuchumi wafugaji Pemba. Habari katika ukurasa wa 10. Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imesema kupitia mkopo wa ng'ombe 153 wa maziwa unaotolewa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB utawasaidia wafugaji wa Pemba. Gazeti limeandika BAKWATA wamsifu Rais Samia kushiriki mashindano ya Quran. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika kamera ubao za beba makipa. Gazeti hili limeandika Philip Shield, aina ya kifaa ambacho kocha wa Simba anakitumia kuwapika kina Aishi Manula.
Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. 2, mabao ambayo Simba imeruhusu katika mechi 6 tangu Simba Day. GoPro, aina ya kamera ambayo kocha wa makipa wa Simba huitumia mazoezini na katika mechi. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti inamuonesha Kamara pamoja na Aishi Manula na matukio mbalimbali katika viwanja. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Aucho asema ukweli wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Exclusive mdamu, maumivu na hitaji la msaada, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA Nations League leo Alhamis ni Ureno dhidi ya Croatia, mchezo utapigwa saa 3:45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Stars yaanza na sare nyumbani, lakini pia Simba Azam kuumana Septemba 26. Abdul Maneno azikwa, nguli wamlilia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Habari Leo pia limeandika Rayvanny atambuliwa mchango Kiswahili, habari katika ukurasa wa 21. 47 waitwa Ngorongoro Heroes, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii nalo mikononi mwangu lenyewe limeandika MZIZE, mimi ni hatari zaidi nikianzia benchi, afunguka mguu wake wa kushoto una nguvu sawa, huku akiwa. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Simba yajiimarisha kuwaliza wa Libya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika De Bruyne sijawaza kwenda Saudi Arabia, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika makocha watia neno ishu ya Dabo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nyota Serengeti Girls wapigwa saluti, habari katika ukurasa wa 23. Liverpool kumzuia Salah, habari katika ukurasa wa 22. Spurs kumsajili Cardoso, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Masho apewa ofa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Foden Watkins out England, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Wachezaji 47 Ngorongoro Heroes kambini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru kweli daima, usome kwa ndani zaidi. Nikushukuru sana kwa kutuchagua na asante kwa kutazama Toka Zamani TV siku hii ya leo. Lakini kukumbushe, kama unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile nuksi, mashetani, majini, matatizo ya uzazi pamoja na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali, basi kutana sasa na Dr. Majini Mkwamba kutoka Tanga. Yeye ni mtaalamu wa kutibu na kuponya. Mpigie hii leo kupitia 0678 121 625 au kwa WhatsApp namba kwa wale walio nje ya Tanzania 0752 388 329. Asante na kwaheri.